Kwa majina naitwa Sakina Msonde, kama mlivyotambulishwa, mimi ni mhadhiri Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam, lakini pia mimi ni mtaalam wa masuala ya usalama wa kidigitali, yaani cyber security. Hello vijana. Asanteni sana. Kama mwenzetu alivyokwisha kutuambia kwamba cyber security ni ulinzi wa kimtandao. Kwa hiyo mimi ni mtaalam wa masuala ya ulinzi wa kimtandao kutoka Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam. Niko pale idara ya masomo ya Computer Engineering. Leo hii niko hapa kuzungumza na nyie vijana wenzangu, fursa zilizokuwepo katika TEHAMA, fursa zilizokuwepo kidigitali. Bahati nzuri sisi tumezaliwa kipindi kizuri sana. Tumezaliwa kipindi ambacho kati yetu hatutakiwi kuwa maskini. Hello vijana. Tumezaliwa kipindi ambacho hatupaswi kuwa maskini. Utaniambia kwa nini, si ndio? Kwa sababu zamani wazazi wetu walikuwa achukue alime mahindi au alime ndizi, achukue ndizi, abebe mkungu, aende paka sokoni akauze, si ndio? Kwa sababu hawezi kupata access ya watu zaidi ya 20 mpaka aende sokoni, kwa sababu watu wote walikuwa wanaenda wapi? Sokoni. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa internet. Hello. Teknolojia hii inaweza kutuunganisha dunia nzima tukawa kama kijiji. Na inawezekana tu isiwe kijiji, bali dunia nzima ukawa una uwezo wa kuzungumza nao wakati mmoja ukiwa chumbani kwako, kitandani kwako. Hello. Kwa hiyo kipindi hicho wazazi wetu wanabeba ndizi, wanabeba mahindi, wanabeba mbaazi, anapeleka sokoni. Sisi tuna uwezo wa kuuza ndizi, kuuza mbaazi tukiwa chumbani. Hello. Na hilo internet kingine imetusaidia au teknolojia imetupeleka ambapo tunaweza tukafanya biashara ya kimataifa. Tunaelewana eh? Yaani wewe mteja wako sio jirani yako pale Mbagala rangi tatu au Tandale kwa tumbo. Unaweza ukamuuzia hata mtu ambaye yuko Marekani, yuko China, yuko Sweden, yuko Russia, kote unaweza ukamuuzia bidhaa yako. Kwa hiyo kwa nini nasema sisi ni kizazi cha thamani kubwa sana na hatupaswi kuwa maskini? Kwa sababu gani? Bidhaa zetu tuna uwezo wa kuiuzia dunia. Yaani hatuna mipaka kwamba wewe unalima mbaazi uko Kiteto, utawauzia watu wa Kiteto. Unaweza ukalima mbaazi, unaweza ukalima parachichi Mbeya, ukamuuzia Marekani, ukamuuzia Mchina, ukauza Canada kwa kutumia mtandao. Ndio maana nasema kizazi chetu hatupaswi kuwa maskini. Hello? Hatupaswi kuwa maskini kwa sababu gani? Hata wewe kwa umri wako una uwezo wa kuingiza shilingi 10,000 kwa siku ukitaka. Tunajua maisha ni kuchagua, eh? Utachagua wewe. Unataka kuwa na uwezo wa kuingiza 10,000 kwa siku au unataka kuingiza maneno au kuendelea kulalamika? Kuna kauli moja mimi napenda kusema. Kwenye haya maisha, ukimpata au kitu, mtu au kitu cha kukilalamikia, yani kuwa sababu, umeisha. Umefanyaje? Umeisha. Ukianza kusema mimi nilipewa elimu, sina kazi, serikali haijanipa kazi. Ukijua, yani ukipata tu cha kumlaumu, yani leo wewe ujala mchana, ukipata wa kumlaumu kwa sababu ujala mchana, umeisha. Hauwezi kutoka hapo. Lakini siku ukakaa ukasema kwa nini sijala mchana? Je, ni serikali? Je, ni baba yangu na mama yangu?
Je, ni ndugu zangu ambao waliniambia nije huku da? Je, ni dada yangu? Ukigundua kwamba hakuna mtu au kitu kilichokusababisha wewe usile mchana, hapo umetoboa. Sababu gani? Utaanza kujisimamia kwamba utatokaje ili uwe unaweza kula nini mchana. Narudi hapo hapo, vijana wa kizazi hichi ni mahodari sana wa kulalamika. Hichi ndicho kinachoturudisha nyuma sisi kama jeshi la nini? La taifa. Tunaamini kwamba vijana ndio nguvu ya taifa hili, si ndio? Sasa kama ni nguvu, huyo kijana ambaye analalamika, bahati nzuri labda amepewa elimu ya kujua hata kusoma na kuandika, huyo huyo kijana mama yake au ndugu yake kamnunulia smartphone, anayo, lakini anaweka bando asubuhi mpaka jioni, yuko internet tu, akitoka kwa peji ya udaku hii anahamia peji ya udaku nyingine, akitoka kwenye mapeji yale ya sofa, website zisizofaa hii, anahamia kwenye website nyingine. TikTok huko ndo wale muda wote wanamkuta tu ye ni siji siji, anajiimbisha imbisha kuanzia asubuhi mpaka jioni, ameposti imeisha. Ukimuuliza unanufaika nini na hiyo simu ulionayo? Wangapi wana simu smartphone? Ukiweza kumiliki simu janja katika mkono wako, wewe ni tajiri. Hello? Kwa sababu gani? Una platform ya kufanya biashara na dunia nzima. Sasa kama una platform hiyo ya kufanya biashara, ya kuonyesha kipaji chako, si kuna watu wana vipaji eh? Kuna mtu ana kipaji cha kuimba, kuna watu wana vipaji vya kuchekesha, kuna watu wana vipaji mbalimbali, si ndio? Una uwezo wa hicho kipaji chako ukakibadilisha kikawa fursa na biashara ikakuingizia pesa kwa kuwaonyesha watu dunia nzima. Hello kijana. Kwa hiyo unakuwaje maskini? Unakosaje hata buku? Tanzania mwaka 2020 taarifa inasema watumiaji wa internet tulikuwa 29.9 milioni. 2023 tukaongezeka kutoka 29.9 milioni tukaenda 34.8 hivi milioni ambao tupo kwenye internet. Sasa fikiria katika hawa watu milioni 30, unakosa mshikaji kwa siku kumuuzia mtu hapo hata kalamu eh? Nawapongeza, at least mmefanya maamuzi ya kuja kupata nini? Maarifa, si ndio? Kuja hapa kwenye meza duara kudiscuss na vijana wengine, kudiscuss na wazee, kujua namna gani tunaweza kutoka hapa tulipo sisi kama vijana. Kwanza niwapongeze sana, tujipigie makofi. Hiyo ni hatua kubwa sana ambao wewe kama kijana umefika kutafuta elimu, kutafuta maarifa. Sasa maarifa haya ambayo tumeyapata, ametoka mwezeshaji mwenzangu hapa kutoka UTT. Tuyatumie hayo, tunataka kwenda kuwekeza. Utawekeza nini kijana kama huna pesa, si ndio? Sasa ngoja mimi nikupe mchongo wa pesa. Nikupe nini? Nikupe nini? Yes, sema tuko live. Chukua mchongo huo. Soksi bukubuku. Ukienda pale Kariakoo, soksi ukinunua lile bando moja unanunua kwa shilingi 7,000 au 8,000. Ziko 12. Ukiziuza kwa bukubuku ni shilingi ngapi? 12,000, si ndio? Umepata faida shilingi ngapi? 5,000. Sasa fikiria hao ni watu 12. Kwenye simu yako una watu wangapi? Inawezekana huko kuna wake na wanaume wote wanavaa socks, au wana watoto wao wanawavalisha socks. Hivi hujapata 5,000? Humu ndani wangapi tumevaa socks?
Wengi tunavaa, hata mimi navaa socks. Kwa hiyo ungekuja na soksi bunda moja, ulikuwa na uhakika leo kutoka na shilingi 5,000. Haya masaa ambayo tuko hapa. Alafu 1,000 kila mtu angenunua, hata mimi ningenunua mbili, kuna mwingine angenunua tatu, si ndio? Hapa wote tungenunua. Kwa hiyo ungepata elfu ngapi? 5,000. Ukaongeza lingine watu 24, humu ndani jumla tuko watu wangapi? Tuseme tuko 100. Katika watu 100 wengine wasinunue, wakanunua watu 20 na ngapi? Na 4. Kwa hiyo tulikuwa una uhakika kuingiza shilingi ngapi? 10,000. Sasa mmekubaliana na mimi kwamba sisi tunaweza, hatuwezi kutakiwa kukosa shilingi 10,000 kwa siku, si ndio? Yes, kwa sababu tumezungukwa na fursa. Sasa tunakuja namna gani TEHAMA inaweza kutufikisha hapo? Wangapi tunapajua Kariakoo? Hivi unafahamu unaweza ukaenda Kariakoo kwenye maduka yale ya jumla, ukafika pale, hii shilingi ngapi? 12,000. Na hii 2,000, na jumla 3,000. Ah, okay, samani kaka. Mna group la WhatsApp? Maana mimi ni mteja wa jumla. Hapo una 200 tu ya kurudi ya nauli kama wewe ni mwanafunzi, si ndio? Una shilingi ngapi? 400, 500 ya kurudia nyumbani, si ndio? Unaambia mimi ni mteja wa jumla. Kipindi naingia hapa, mwezeshaji mmoja alisema kwamba tujinenee nini? Tujinenee mema. Ukifika pale Kariakoo, usiende kinyonge, una shati lako la shilingi Karume pale, shati ni shilingi, shati la 500 buku, bonge la shati. Suruali yako ya buku 2, yani juu mpaka chini kwa Karume pale 5,000 unaweza ukavaa. Mimi nawapa machimbo 11, amka nenda pale Karume. Viatu vinauzwa 3,000 3,000, 5,000 5,000, bonge ya kiatu, bonge ya laba. Kwa hiyo shilingi 10,000 wewe unaweza ukavaa laba kali, ukavaa jeans, ukavaa na shati. Ukamalizia na kofia ya buku. Ukazifua vizuri, umeenda pale Kariakoo, mimi ni nini? Ni mteja wa jumla. Naomba namba yenu mniunge kwenye grupu la nini? La WhatsApp. Wanakuunga. Ndani yako unajiambia hivi, mimi ni mteja wa nini? Wa jumla, mimi ni mfanyabiashara. Si tunajinenea? Leo hii upo Kariakoo, kesho kutwa, mwaka sio mwaka huu, mwaka ujao, mwaka gani, utakuwa China. Utakuwa China, unazunguka kwenye maduka unawaambia naombeni namba zenu, mimi ni mfanyabiashara kutoka Tanzania. Kwa hiyo basi ukifika pale unaangalia, mimi washikaji zangu nikiwaangalia pale wengi wengi wanaweza labda wakanunua saa au kofia au socks au sijui, unafikiria tu, yani ukikaa ukawafikiria wale watu wanaokuzunguka ni vitu gani wanavitumia mara kwa mara. Unaenda pale labda mtu anayeuza boxer bei ya jumla, unamwambia naomba namba niunge kwenye group. Unaenda labda sehemu wanauza t-shirt, unaenda sehemu labda wanauza nini. Kwani muonekano wako tu ukifika pale muuza duka Kariakoo anasema mfanya biashara huyo hapa. Kwanza unawaka, kumbe umepitia Karume. Hello vijana. Ukitoka hapo unazunguka kwenye maduka yako mawili matatu, umepewa namba, unaisave na wewe unamhakikishia umenisave eh? Hebu naomba uniadi. Usiondoke mpaka uhakikishe umeadiwa kwenye grupu la biashara. Kwa sababu wafanyabiashara huwa wanapost kila siku asubuhi biashara zao kwa bei za jumla. Mfano sasa kama ameposti t-shirt, yeye anaiuza shilingi 12,000. Hiyo t-shirt ukizunguka kwenye maduka ya huku mtaani inauzwa hadi shilingi 25,000. Sasa wewe usiuze shilingi 25,000, uza shilingi 20,000. Ichukue ile picha kama ilivyo. Asubuhi unaamka na bando lako la buku tu. Chukua ile t-shirt kama ilivyo. Unachobadilisha pale kwenye ile shilingi 12,000, wewe unaweka shilingi ngapi? 20,000. Una post kwenye status yako. Hello. Utaposti leo ataanza huyu duka la nani nyumbani kwa hawajawahi kumiliki hata kioksi. Watakukatisha tamaa. Wengine watakwambia huyo mwizi ana duka wapi huyo? Usikate tamaa, posti.
Posti t-shirt zako pale, posti. Nakwambia hivi, ukifululiza kuposti wiki nzima utapata mteja, kwa sababu watu wataanza kukuzoea. Tabia ya ulimwengu, wana tabia ya kureject. Wana tabia ya kufanyaje? Kureject. Yaani hawapendi vitu vipya. Kama wewe walikuzoea unaposti mapicha, unaposti labda mavitu yasiyoeleweka kwenye status zako, ghafla wanaona kwenye status unauza t-shirt, unauza jeans. Wataanza kushangaa, huyu kwao hajawahi kumiliki hata genge, anapata wapi biashara ya mashati makali hivi? Wengine watakupigia simu, we, hizi habari umeanza lini? Unawaambia mimi ni mfanyabiashara, nauza t-shirt, nauza shati. Kwa hiyo hapo ukiposti hizo posti zako mara 5 kwa wiki, kila siku wewe posti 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 posti, una uhakika wa kupata nini? Pesa. Tuache hizo t-shirt na nini. Kuna wadada, yani tena kwa wadada ndo kuna soko kubwa sana. Wadada wana vihereni, si ndio? Wana visaa, wana vipete. Unakuta kipete kinauzwa 500, vihereni vinauzwa 1000, sijui viko 5. Maana yake kimoja umekuwa umenunua shilingi ngapi? 200. Hichi kihereni ukikiposti ukakitangaza 500, si watu kibao watanunua na wengine watawanunulia ndugu zao, mama zao, dada zao. Kwa hiyo kwenye shilingi 200 wewe utakuwa umepata shilingi ngapi? 300. Usikate tamaa, unaposti, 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 unaposti. Tayari utapata wateja. Leo hii umekutana na Madam Sakina. Utaambia Madam Sakina, naomba namba yako, naomba unisave. Na save namba yako. Nimekaa naona umepost hereni, naona umepost chochote ulichokiposti tu ambacho inawezekana mimi sikitumii. Lakini nikakutana na madam hapa, nikamwambia ise, kuna kijana anaitwa fulani anauza hereni nzuri sana. Nikampa namba yako. Akaendelea kukuangalia kwenye peji yako ya WhatsApp. Akakuungisha, si ndiye? Kwa hiyo kupitia simu zetu tunaweza ikawa ni fursa kwetu. Hello vijana. Hiyo ni kwa upande wa WhatsApp. Teknolojia imetusaidia. Mimi ukichukua namba yangu leo, ukiisave, kesho asubuhi huwa naweka timetable. Mimi nikiamka na set posti zangu zote za leo. Kwa hiyo hizi posti zangu za leo kuna artificial intelligence ambazo au akili bandia applications zinakusaidia kuwa zina repost posti zako kwenye social media zako. Yaani wewe uko kazini, uko busy au uko unafanya kazi nyingine, uko darasani, kule inajiposti tu. Ikifika ule muda inaposti. Ikifika muda inaposti. Vile vile kwenye hizi social media zetu zina automatic messaging. Mimi kwenye namba yangu ya biashara ukituma message kama siko online itakujibu kwamba karibu sana na kukaribisha, tutakutafuta baadaye. Yaani yule mteja anahisi okay kwamba huyu mtu tuna keep in touch. Kumbe mimi hata hapo sipo hewani, niko nafanya kazi nyingine. Kwa hiyo teknolojia imeturahisishia sana kwenye hawa watu 30 milioni ambao sasa hivi inaweza ikawa imefika hata 40 ambao wanatumia internet Tanzania. Unaweza ukawageuza wewe wakawa ndo wateja wako kwa kutumia mitandao ya kijamii vizuri. Hapo nilikuwa nauzungumzia WhatsApp tu ambao asilimia kubwa hata wazazi wetu wanazo, si ndio? Na wala haihitaji teknolojia kubwa sana know how ya kutumia WhatsApp. Tunakuja kwenye ndugu zetu Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, Snapchat and all of that. This social media, this teknolojia imekuja kutupa Access ya sisi generation hii kuuza, kufanya biashara duniani kote. Kwenye peji zako za Instagram, TikTok, Snapchat, sijui wapi, unapaswa utengeneze maudhui ambayo yatamvutia mtu wa South Africa, yatamvutia mtu wa Nigeria, yatamvutia mtu wa China kuangalia peji yako ya social media. Sio kwa kuposti content za kujidhalilisha, kwa sababu social media page zetu ndizo zinazotuambia sisi, zinatutambulisha katika jamii, sisi ni wa nini, ni wakina nani. Kwa hiyo kama wewe una kipaji cha kuimba, kwenye page yako ya Instagram tunategemea tuone video ukiimba. Inawezekana huna nyimbo yako, ukiimba nyimbo za watu wengine, kuonyesha nini? Kipaji chako. Utapata followers wengi, si ndio? Mwisho wa siku utalipwa kutokana na wale followers walioko kwenye page yako. Kuna watu Facebook, kuna watu wako YouTube wanaposti content za mapishi tu, Instagram za mapishi tu, hata mimi na wafollow. Anapata tangazo la Azam nazi, si ndio? Kwa sababu si ana mapishi, labda anatengeneza nazi au tomato. Huyu Azam akija akimtangazia kwenye page yake, kwa sababu ana followers wengi, atamlipa, si ndio? Atapata pesa. Tayari teknolojia imetupa pesa. Lakini peji zako za social media yako unaweza ukaposti matangazo ya biashara yako ukapata pesa. Kuna mwingine anasema biashara ni kipaji, yeye hawezi kufanya biashara. Basi tumia peji yako za mitandao ya kijamii kukufafanua wewe ni nani. Sasa hivi ukitaka kuajiriwa hauajiriki hivi hivi tu, watu wanakupekua. Akija kwenye social media page yako anakuta umepiga picha huko kidimbwi, huko sijui Coco Beach, umevaa nguo nusu tupu. Hata kama umefaulu GPA za juu kabisa, una division 1, akiangalia page yako ya social media anasema no, siwezi kumwajiri mtu wa namna hii. Hello vijana. Kwa hiyo tutumie mitandao yetu ya kijamii vizuri, kwa sababu ni fursa inaweza ikatuingizia kipato, ni fursa inaweza ikatutangaza tukaajirika, ni fursa inaweza ikatutangaza watu wakafanya biashara na sisi, au watu wakafanya partnership ya vitu mbalimbali na sisi. Hello. Kwa hiyo tutumie teknolojia ambayo imekuja katika kizazi chetu, tuitumie vizuri, itatuvusha hapa tulipo kiuchumi, kijamii na kiuongozi. Kuna wengine wana ndoto ya kuwa viongozi. Je, kwenye social media page zako unamfollow nani? Unajifunza kutoka kwa nani? Kwa sababu watu ambao tunawafollow kwenye social media page zetu ndio watu ambao wanatufanya tuwe kama wao. Kwa hiyo kwenye social media page zetu tuangalie ni wakina nani tunawafollow, kwa sababu wewe ni jumla ya watu 10 ambao wanakuzunguka. Sasa hivi unaweza kawa mzazi kakufungia huko ndani, unatoka shule unaingia ndani, lakini kwenye simu yako umewafollow watu ambao wana tabia za tofauti. Tunakuja tunakushangaa umetoboa masikio mtoto wa kiume, umetoboa pua mtoto wa kiume. Umeona wapi? Mzazi anashangaa, kumbe umeona wapi? Kwenye simu. Kwa hiyo tuangalie sana social media page zetu tunazitumiaje, tuangalie sana teknolojia inatufikisha wapi. Teknolojia ni fursa. Tuseme teknolojia ni nini? Ni fursa. Tutumie vizuri teknolojia, itatuvusha hapa tulipo kiuchumi, kisiasa, kielimu. Wewe uko chuo, uko sekondari, uko wapi, ukirudi nyumbani una uwezo wa kuingia Google, ukaingia ukapata content nzuri tu ya topic ambayo uliisoma wapi? Shuleni. Hello?
Kwa kumalizia, napenda kuwaambia tu kwamba teknolojia imekuja na fursa nyingi sana, tuzitumie hizi fursa vizuri, na nimezizungumzia kwa upande wote. Ukiwa na shilingi 1000 tu ya nauli, au saa nyingine hata usipokuwa hata na hiyo 1000 ya nauli, kama unaishi maeneo ya karibu, unaweza ukatembea mpaka Kariakoo ukapata fursa, ukapata picha, ukapata bidhaa bure kabisa. Ukishaiposti mteja amekwambia anahitaji hiyo t-shirt, unamwambia sawa, tuma pesa nikuletee. Anatuma pesa labda shilingi 20,000, unachukua shilingi 12,000 unaenda kununua lile t-shirt, 1000 nauli, unabakiwa na 4,000 yako kama nini? Faida.